Na gazeti la Habari Leo lenyewe lina habari kubwa inasema bajeti ya Magufuli kusomwa Juni 9, itajadiliwa kwa siku 9 Dodoma, pia bunge kujadili ripoti ya CAG. Habari nyingine, Makonda awatimua vigogo wawili, Samia hakuna anayeonewa utumbuaji majipu. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Habari Leo. Na tukiangalia gazeti la Majira, vigogo jiji la Dar wakalia kuti kavu, Makonda azitaka mamlaka za uteuzi ziwaondoe, afichua siri mkataba tata, TAKUKURU kufanya uchunguzi. Na habari nyingine, TAKUKURU Lindi ya okoa 750,000 Liwale, na waziri aagiza wanaotiririsha maji taka wachukuliwe hatua. Samia, utumbuaji majipu serikalini haumuonei mtu. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Majira. Na tukiangalia gazeti la Uhuru, ufisadi wa kutisha Dar, mkurugenzi wa jiji msaidizi wake wadaiwa kutafuna milioni 500. Makonda achachamaa asema hawezi kufanya nao kazi, ataka waondolewe, aishutumu kampuni ya Tambaza kwa kuwaibia madereva wa bodaboda. Gazeti la Uhuru lina habari nyingine, anasema mpasuko wa nukia CUF, Samia tunatumbua majipu kurejesha nidhamu. Kampuni ya Symbion ya burutwa mahakamani. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Uhuru. Na tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo lenyewe lina habari kubwa, anasema mafuriko Zanzibar, mtu mmoja afariki, nyumba 900 za athirika, waathirika waandaliwa kambi maalum. Na habari nyingine anasema mhandisi amwambia RC yeye sio jipu, anafanya kazi. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Zanzibar Leo. Na tukiangalia gazeti la Jambo Leo lina habari kubwa, anasema siku 265 za Lowassa nje ya CCM, CUF Chadema wanufaika, CCM wapata hasara. Habari nyingine, serikali kubanwa kwa maswali 553, makamu wa rais amfuta machozi Millen Magese. TANESCO ilivyoelekeza kukata mishahara na watu milioni 30 Afrika hatarini kwa ukame na njaa. Hiyo ni kwa mujibu wa gazeti la Jambo Leo. Katika gazeti la Mtanzania, UKAWA Lugumi hachomoki bungeni. Lema asema kambi ya upinzani itakula naye sahani moja. Habari nyingine, mchungaji aanguka kanisani akibatiza. Profesa Lipumba azidi kuitesa CUF. Hiyo ni kwa mujibu wa gazeti la Mtanzania. Na tukiangalia gazeti la Tanzania Daima lenyewe lina habari kubwa, anasema bunge launda kundi la uamsho, lengo ni kupambana na vigogo wa ufisadi wa kampuni ya Lugumi. Nyumba za Magufuli za zua balaa, Symbion yadaiwa bilioni 500. Na UKAWA serikali haina mfumo bora. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Nipashe, uswaiba hadi jino kwa jino. Kuna nukuu hapa, wanasiasa hawa walikuwa maswaiba wakubwa, waliaminiana na hata kupeana nafasi kubwa za uongozi, pia walishibana hata katika ngazi ya familia, lakini sasa ni paka na panya. Ni habari katika picha mbalimbali zinazoonyeshwa na gazeti la Nipashe. Habari nyingine, bunge laanza bila wapinzani, mafuriko yaua Zanzibar, Dar yafunikwa na maji. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Nipashe. Na tukiangalia gazeti la Raia Tanzania lina habari kuu, anasema Symbion katika kashfa nyingine yaiingiza TANESCO katika deni la bilioni 560. Magufuli arejesha uhai CCM Arusha, Chadema ya garagazwa serikali za mitaa. Kenya yajipanga kuachana na ICC. Hiyo ni kwa mujibu wa gazeti la Raia Tanzania. Na tukiangalia gazeti la The Guardian kwa upande wake lina habari kubwa inasema yafichuliwa namna ambavyo serikali ilifungua akaunti mpya ya siri ya benki ya escrow. Na habari nyingine, uchunguzi waanza ni juu ya tuhuma za udhalilishaji kingono DRC, na Tanzania Uganda mkataba wa bomba la mafuta kukamilika wiki ijayo. Hiyo ni kwa mujibu wa gazeti la The Guardian. Na sasa tutaangalia habari za michezo tukianza na The Guardian yenyewe ina habari kubwa inasema Toto yamaliza matumaini ya ubingwa ya Simba, na Pluijm tumeshinda mchezo mgumu, Yanga yaenda Cairo. Hiyo ni kwa mujibu wa gazeti la The Guardian katika ukurasa wake wa michezo. Gazeti la Raia Tanzania katika ukurasa wa michezo, Simba hoi, mabomu ya rindima taifa, Yanga ya bipu serikali. Hiyo ni kwa mujibu wa gazeti la Raia Tanzania. Gazeti la Nipashe, Toto yaivuruga Simba, yashindwa kuishusha Yanga kileleni na kujiweka kwenye wakati mgumu kutwaa taji. Yanga full kujiamini ya paa Misri. Hiyo ni kwa mujibu wa gazeti la Nipashe. Tukiangalia gazeti la Tanzania Daima, maskini Simba, Toto la Yanga laitibulia mbio za ubingwa VPL, Hans Poppe amwagiwa mchanga. Na habari nyingine inasema Tundaman anusurika kifo ajalini. Hiyo ni kwa mujibu wa gazeti la Tanzania Daima. Tukiangalia gazeti la Mtanzania, kumradhi, lenyewe lina habari kubwa, anasema Simba Sports Club chali Toto yaipiga moja na kuipunguzia kasi ya ubingwa. Mashabiki Simba Yanga wapigwa mabomu taifa. Mbinu mpya zaipa jeuri Yanga, kiungo Al Ahly yaihofia. Hilo ni gazeti la Mtanzania. Na tukiangalia gazeti la Jambo Leo, Simba Sports Club mchezo huu hautaki hasira. Leicester City yapunguzwa kasi, Liverpool hiyo, Yanga yapania kufuta uteja Cairo. Hiyo ni kwa mujibu wa gazeti la Jambo Leo. Na tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo katika ukurasa wa michezo, Simba yaangukia poa taifa, yachapwa bao 1-0 na Toto Africans, Mayanja kesi wafurushwa nje ya uwanja. Leicester yapunguzwa kasi England, Niyonzima tutalipa kisasi Ahel. Na tukiangalia gazeti la Uhuru, Simba chali, mwamuzi ampeleka Mayanja jukwaani, kesi ya limwa red card, mabomu ya Rendima, Teche aikosa Esperance, Pluijm atoboa siri. Hiyo ni kwa mujibu wa gazeti la Uhuru katika ukurasa wa michezo. Gazeti la Majira, Toto waiduaza Simba, kesi Mayanja walambwa red card, Yanga yaondoka na matumaini kibao. Hiyo ni kwa mujibu wa gazeti la Majira. Na katika gazeti la Habari Leo, Simba fungu la kukosa, Pluijm akunwa na kiwango Yanga, Leicester yabanwa Liverpool safi. Hiyo ni kwa mujibu wa gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa michezo. Na sasa tukiangalia gazeti la michezo la Championi, lenyewe lina habari kubwa inasema Yanga wakwea pipa kijeshi, watua Misri saa 8 usiku, Pluijm abadili mfumo kuiua Al Ahly. Aveva asubiri ripoti amhukumu Mayanja, mnyama aliwa mchana kweupe, Yanga wanunua bao la Toto. Gazeti hilo la Championi katika ukurasa wake wa nyuma, habari nyingine anasema Leicester Arsenal zabanwa England, na habari nyingine anasema hivi Pellegrini anamaanisha anachokisema. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la michezo la Championi. Gazeti la Bingwa, Yanga yafunga njia za Waarabu, timu yaondoka kibabe da, Pluijm aja na mfumo wa kuziba pande zote za Al Ahly, kuwapa uhuru Kamusoko, Niyonzima kuonyesha ufundi katikati. Habari nyingine, kipigo cha Simba, mabomu ya rindima taifa, Azam watua Tunis, Stewart Hall atamba, David Beckham aingia matatani FIFA. Hiyo ni kwa mujibu wa gazeti la Bingwa. Na katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili habari kubwa inasema wameteleza, Leicester wabanwa na West Ham, Arsenal yashushwa nafasi ya 4.